Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika tarehe yake aliposa wanawake 30. Aliposa wanawake 30. Katika hao akafunga ndoa na wanawake 15. Masala muhimu haya tutakayofahamu. Aliwaposa wanawake 30. Katika hao akafunga ndoa. Sawa, ina maana kuna posa zingine hazikutimia. Na tunasema daima Mtume ni kiigizo chetu, ni kudwa wetu. Na hapa tunapata somo kuwa wewe utakapopeleka posa sehemu ikadunda kama wanavyosema wenyewe, ikakataliwa, ukapeleka kwingine ikakataliwa, inshallah ziende mpaka 10, Unajua una uswa kwa Mtume. Mtume kuna 15 hazikutimia katika zile 30. Tuko pamoja? Kwa hivyo usikate tamaa. Kuna mwingine akienda sehemu akipeleka kisha ikakataliwa, akwambia bana, mimi sitaki tena swala la kuoa. Rasulullah alipeleka na hazikutimia. Kwa hivyo katika posa 30 Mtume alipata kufunga nikah na wangapi? 10. Hawa 15 hakuingia nao katika nyumba wote, aliingia na 11. Ndio maana utasikia mara nyingi wake 11, wake 11 Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa 15 hakuingia nao katika nyumba wote. Taiba, hawa wengine wafanyika nini? Kuna wale ambao kwamba amewataliki kabla ya kukutana nao. Anakwenda Mtume Laila dukhla, usiku wa harusi, anaingia katika nyumba moja katika hao wake, anamwambia a'udhu billahi minka, najikinga na Mwenyezi Mungu kutoka kwako. Na ulikuwa ni mtego huu, ameambiwa akiingia kwako sema hivi. Mambo yale yale tunarudi kule kule kwenye wivu na mambo ya wake wenza na nini. Akiingia kwako sema a'udhu billahi mink. Mtume akiingia yule sema a'udhu billahi mink. Mtume alimpa talaka pale pale. Kwa nini akampa talaka pale pale? Kwa sababu ikiwa wewe unaweza kuambia useme maneno hayo na ukasema, ina maana wewe hujamachua vizuri na hufai kuwa katika nyumba inayoteremka wahi, unaweza kuleta balaa wewe. Nyumba inayoteremka wahi ataka mtu ambaye kwamba amekomaa kiakili, Si mtu ambaye kwamba anaweza kuchezewa chezewa chochote anachoambiwa sema akasema. Katika hao kuna yule ambaye kwamba amefariki baada ya kupewa habari, kama dadake Dihya al-Kalbi alipoambiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sasa ni mume wako, ndoa ishapita, kwa furaha mpaka akaanguka kafa. Kwa hivyo katika 15 ambao kwamba amefunga nao ndoa ni 11 peke yake ndio ambao kwamba amekutana nao kindoa ama amekuwa nao katika sakafu moja. Tumefahamiana vizuri eh? Hawa 11 basi ndo mwisho. Mtume hajaongeza hapa. Na hapa tunavunja shubha ya wale wanaosema Mtume alikuwa ni rajul shahwani, alikuwa ni mtu wa shahwa, penda sana matamanio, penda wanawake na nini. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo. Na kuoa kwake Mtume kulikuwa ni hikma, kulikuwa na illa na sababu ya kisheria. Utaona naoa sehemu kabila zima linaingia katika Uislamu. Yaani katika kuoa kwake ni dawa, kwa sababu kama Mtume angekuwa ni mtu wa matamanio na shahwa angeoa mapema. Mtume ameongeza wake akiwa na miaka 50 na pale akiwa miaka 30 bado kijana kijana, 40 angefanya hivyo, lakini hakulifanya mapema. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hakuwa bikri isipokuwa mmoja, wake zake wote ni wake wakuu. Bikra alikuwa Saida Aisha peke yake, wengine wote walikuwa ni wake wakubwa. Kwa hivyo kuonesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na akhras. Na narudi tena kusema kuwa kuoa kwa Mtume ni kudwa kwetu sisi, ni kiigizo kwetu sisi. Ili kipatikane kile kiigizo, ndio ikabidi idadi pia iwe kubwa, kwa sababu utaona huku anaoa katika kabila lake Makoreshi, huku anaoa nje. Utaona ana Sayyidatuna Safia kwa mfano katika Mayahudi, lakini huku utaona anaoa mke ambaye kwamba hajaolewa, Sayyidatuna Aisha. Huku ana wake ambao kwamba washawahi kuolewa. Huku anaoa mutallaka alipewa talaka kama Sayyidatuna Hafsa, na huku anaoa mjane ambaye kwamba amefiliwa na mume kama Sayyidatuna Ummu Salama. Huku anaoa mrefu mpana kama Sayyida Ummu Salama, huku anaoa mfupi mwembamba kama Sayyidatuna Safia. Unaona? Huku anaoa mwenye watoto, huku hana watoto. Yote hii ili tuwe na kigizo sisi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ina maana leo ukitaka kuoa bikr, Mtume alifanya. Wataka kuoa sayyib, mke mkuu, Mtume alifanya. Wataka kuoa aliyoachwa, Mtume alifanya. Aliyefiliwa na mume, Mtume alifanya. Mwenye watoto, Mtume alifanya. Sio kuwa na watoto, mwenye kuzaa, sio zaa, yote Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliyafanya. Kwa hivyo, kwa sababu yeye ni kiigizo sallallahu alaihi wasallam. Lakini taka tufahamu kitu kimoja kuwa Mtume pamoja na kuwa alifika mpaka 11, lakini ilikwisha hapo. La yahillu laka nisa'u min ba'd, Mwenyezi Mungu atuambia katika suratul Ahzab.
Si halali tena wanawake kwako baada ya hao, hapo ndo mwisho. Wala antabaddala bihinna min azwaj, wala kubadilisha. Yani usije ukasema basi mimi 11 ndo namba yangu, basi wacha nitoe mmoja ama wawili niweke wengine badala yao. Huruhusiwi kubadilisha wala kuongeza. Sisi kuna watu washaoa mpaka wanawake 400 hapa. Sababu mtu anakuambia sisi mpaka wanne au wanne, lakini mara huyo amefariki umeongeza mwingine, mara umetaliki umeongeza mwingine. Kuna watu wamefikisha mpaka 400 na zaidi katika kuoa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa rajul shahwani, hakuwa ni mtu wa nini? Wa shahwa.